Na mtazamaji, furaha yangu ni kuona bado unaendelea kuwa nasi na karibu katika michezo na burudani. Niko na Charles Katoma. Charles Katoma, habari za usiku huu?
Jema kabisa Mwajuma.
Nimeona Yanga, kwa nini wameamua kuvunja mkataba na mkurugenzi wao Hans Pluijm?
Inasemekana ni hali ngumu ya kiuchumi na hayo yamethibitishwa na Charles Boniface Mkwasa.
Hebu tujuze.
Mtazamaji, ni kukaribisha katika habari za michezo na burudani. Tuanzie moja kwa moja huko Dar es Salaam ambapo klabu ya soka ya Yanga imekiri kukabiliwa na hali mbaya ya kiuchumi iliyowalazima kuvunja mkataba na mkurugenzi wao wa ufundi Hans van Pluijm sanjari na kuwapunguza kazi baadhi ya wafanyikazi wa klabu hiyo. Yanga imeshindwa kuweka wazi sababu za kuyumba kiuchumi, ingawa inaaminika kuwa misukosuko inayomkabili mwenyekiti wao Yusufu Manji ndiyo chanzo cha yote hayo. Taarifa kamili na Ahmed Ali.
Kuna baadhi ya wafanyakazi pia wamepunguzwa na idara mbalimbali kwa sababu ya hali ambayo kuangalia na kazi yenyewe na production yenyewe, tija ya mtu na kuangalia na kazi ambayo inakuwepo.
Kuhusu mishahara ya wachezaji, Mkwasa amesema ni kweli wanadaiwa, lakini si miezi mingi kama inavyoripotiwa.
Mshahara ni kweli wanadai, lakini sio muda mrefu kama wanavyosema kwenye watu mbalimbali.
Wakati huo huo, maandalizi ya mechi dhidi ya Zanaco yamekamilika, na ili kuwavutia mashabiki wengi zaidi, kiingilio cha chini katika mchezo huo ni shilingi 3,000. Kwa upande wa ufundi, maandalizi pia yamekamilika.
Tunashukuru vile vile kwa majeruhi ambao walikuwa muda mrefu sasa wameanza kurejea. Na Ngoma ameanza mazoezi kidogo kidogo, lakini alishaanza mazoezi ya gym. Taban Kamusoko. Na lolote linaweza likatokea kwenye Jumamosi, pengine mmoja kati yao anaweza akacheza, lakini tuna wasiwasi na Tambwe na Ngoma, pengine tunaweza tukawakosa, lakini wengineo wako katika hali nzuri.
Mchezo huo utachezwa saa 10 jioni katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ahmed Ali, Star TV, Dar es Salaam.
Shukrani Ahmed Ali kwa taarifa hiyo. Kutokamilika kwa miundombinu ya uwanja wa michezo wa Nyamagana ulioko jijini Mwanza kumetajwa kuwa ni miongoni mwa changamoto zinazowanyima fursa wadau na wapenzi wa soka kufurahia uwanja huo licha ya kuwekewa nyasi bandia. Hayo yamebainishwa na wadau wa michezo ambao wameshuhudia uzinduzi wa ligi daraja la tatu mkoa wa Mwanza msimu wa 2016-2017 baina ya timu za Mnadani FC na Mzalendo FC, ikiwa ni takribani miaka miwili uwanja huo bila kutumika. Mwanamichezo wetu Wilson Elisha anayo taarifa zaidi.
Hatimaye kilio cha wadau na wapenzi wa michezo mkoani Mwanza cha kuona uwanja wa michezo wa Nyamagana ukitumika kwa ajili ya shughuli za michezo kimepatiwa ufumbuzi baada ya uzinduzi rasmi kufanyika.
Uamuzi wa kuanza kutumia ni kuulinda na kuufanya uendelee kuwa uwanja bora, kuuepusha na kuharibika kwa sana. Tunayo matarajio fedha zaidi ya milioni 600 zilizotumika hapa ni lazima thamani yake ionekane kwa kukuza vipaji vya wanamwanza na kuona tunaibua vipaji vingine vingi zaidi.
Uwanja huu unahitaji kutunzwa kwa makini, unahitaji matunzo kama ilivyo kuitunza glasi. Kila baada ya mechi au mechi mbili lazima fagio lipite.
Naye mstahiki meya wa jiji la Mwanza Bhiku Kotecha amesema wadau wa michezo wanayo nafasi kubwa ya kuthamini na kutambua umuhimu wa kuwepo uwanja wa Nyamagana.
Kila mwanamichezo, kila anayetumia, kila anayeingia, mtatoa sapoti ya kutosha kuona kwamba uwanja huu unadumu na unakuwa nyasi yake ya kawaida.
Kufuatia kuzinduliwa kwa uwanja huo, baadhi ya wadau wa michezo mkoani hapa wanaamini itakuwa chachu ya kuvumbua, kukuza na kuendeleza vipaji vya wanamichezo.
Walikosa wachezaji kuonyesha vipaji vyao hasa katika wilaya ya Nyamagana na mkoa mzima wa Mwanza, na ndio maana walikuwa wanakihangaika wakienda kule Misungwi, Ukerewe na sehemu nyinginezo.
Tunashukuru wale ambao wameweza kwa namna moja au nyingine kutuletea nyasi bandia katika uwanja wetu wa Nyamagana.
Kutokuwepo kwa majukwaa inatupa shida sisi mashabiki, tutashindwa kuja kwa sababu kila ukija utakuwa umesimama. Kwa hiyo tunashauri kwamba serikali iongeze nguvu ili iweze kujenga majukwaa.
Gharama za uwekaji wa nyasi bandia katika uwanja wa Nyamagana ni zaidi ya shilingi milioni 600, ikiwa ni ufadhili kutoka shirikisho la soka duniani FIFA kwa kushirikiana na halmashauri ya jiji la Mwanza. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.
Mtazamaji, na sasa tuangazie habari za michezo za kimataifa. Ni klabu bingwa Ulaya.
Baada ya kuondoshwa katika michuano ya klabu bingwa barani Ulaya kwa jumla ya mabao 6-5 na FC Barcelona ya Hispania, kocha wa PSG ya Ufaransa Unai Emery amekubali kufungwa, lakini amesukuma lawama kwa mwamuzi Deniz Aytekin wa Ujerumani kuwa amechangia kwa kiasi kikubwa kufungwa kwa timu yake. Unai amesema wapinzani wao wamepewa penalti nyepesi iliyozaa bao la tano lililofungwa na Neymar Jr, lakini mwamuzi huyo alipata kigumizi kushindwa kutoa penalti mbili wakati walinzi wa FC Barcelona walipoushika mpira katika eneo la hatari. Amesema hata hivyo, licha ya wapinzani wao kupata bahati ya kubebwa na mwamuzi, wachezaji wake hawakuwa makini katika dakika za mwisho kwa kuruhusu bao la ushindi.
Pues que hemos perdido en los últimos minutos todo lo que habíamos en el segundo.
We lost everything in the last minutes.
Y eso es producto, bueno, el Barcelona es capaz de hacer eso en estos momentos, con su estadio, en un momento tan importante para ellos.
All that we'd recovered during the second half. Barca was able to do that today at a very important moment in the season for them. When it comes to that, there's no explanation.
Y ahí ya no hay explicación, ahí ya es los últimos minutos, es todo nada que han jugado ellos y al jugar todo nada nos han ganado los últimos minutos.
They gave everything during the last few minutes. And by doing so, they beat us.
Kwa upande wake, kocha Luis Enrique wa FC Barcelona aliyetangaza kuachana na kikosi hicho mwisho wa msimu huu amesema kilichotokea katika mchezo huo kamwe hawezi kukisahau katika maisha yake.
Este deporte es un deporte de chiflados.
The sport is a sport for mad people. Clearly, it's a unique sport.
Claramente, es un deporte único.
I can't imagine that any kid at Camp Nou will forget tonight in their whole lives.
El que haya vivido, no me quiero imaginar a cualquier niño hoy en el Camp Nou, no olvidará esta noche en su vida.
It won't be forgotten by any adults, any Barcelona supporters either.
No la olvidará ningún adulto culé, evidentemente.
Mashabiki na kocha Enrique walishikwa na butwaa na kukimbia baada ya filimbi ya mwamuzi Dennis kupulizwa kuashiria kumalizika kwa mpambano huo na kuacha simanzi kwa wachezaji wa PSG wasiamini macho yao, huku wakidhani kuwa tayari wameshafaulu kutinga hatua inayofuata.
Però era igual, aquí no hi havia ni actes, ni sancions, ni històries. Aquí el que hi havia era cor.
Guardiola a Stamford Bridge es va contenir, va anar només per la banda.
Sí, va córrer la banda.
Kiungo mkongwe wa Bayern Munich ya Ujerumani Xabi Alonso ametangaza kutundika daruga mwisho wa msimu huu baada ya kudumu dimbani kwa kipindi kirefu. Alonso aliyevichezea vilabu vya Liverpool ya England, Real Madrid ya Hispania kabla ya kutua Ujerumani kujiunga na Bavaria, amesema umri wake wa miaka 35 sasa sio uamuzi rahisi, lakini imebidi aachane na soka. Alonso anayekumbukwa kwa bao la aina yake alilolifunga wakati Liverpool ikicheza na Newcastle United mwaka 2006 akiwa nyuma ya mstari unaogawa uwanja, amesema kila mara amekuwa akijaribu kutundika daruga na sasa anaona wakati huu ni muafaka. Alonso aliyekuwepo katika kikosi cha Liverpool kilichotoka nyuma kufungwa mabao 3-0 na AC Milan ya Italia, lakini wakapindua matokeo na hatimaye wakatwaa ubingwa wa klabu bingwa barani Ulaya. Huko Oxford City, England, mlemavu James Catchpole amezidi kuwashangaza wadau wa soka kutokana na uwezo wake wa kupiga mpira licha ya kutumia mguu mmoja akisaidiwa na magongo. Mashabiki wengi wamekuwa wakienda katika uwanja huo kushuhudia kipaji hicho kisichomithilika. Ama kweli hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Hivyo ndivyo Abdallah Tilata anavyokamilisha habari za michezo na burudani usiku huu. Na sasa ni kurejeshe kwake Mwajuma Abdul kwa ajili ya kukamilisha taarifa yetu ya habari. Naitwa Charles Katoma na kutakia usiku mwema.
Naam, shukrani Charles Katoma na nikutakia usiku mwema pia. Na mtazamaji, alikuwa ni Charles Katoma akikamilisha upande wa habari za michezo na burudani. Kabla hatujatamatisha taarifa yetu ya habari, tupate mapumziko mafupi, nikirejea tunakuja kutamatisha.